Ya mtoto na mimi pia ni mzazi. Ni difference tu ni kama mimi ni mzazi wa kiume.
Na yeye ni wa kike.
Na yeye ni mzazi wa kike.
Yes. Lakini at that point mimi na yeye tulikuwa wazazi, the first time parents. So si ati tulikuwa na experience different.
Oh, huyu alikuwa mtoto wenyu wa kwanza.
Yes.
Mhm.
Kwa hivyo hakuna mwenye alikuwa na experience kushinda mwingine.
Kwa hivyo nyinyi wote mlikuwa draw.
Yes.
Mhm.
Tulikuwa tunajifunza sote kumuosha siku moja, kubadilisha everything.
Kumchange napi.
Yes.
Kwa hivyo nikajiuliza mbona watu waseme ati msichana hawezi enda kwa sababu yeye ni mwanamke na mimi pia ni mzazi.
Ndio.
Mhm.
Alafu nikajiambia nikimwambia asiende atakubali asiende. Lakini kuna kitu itakuwa ina miss kwa hiyo marriage because atakuwa anajiambia nilimzuia kuachieve ndoto fulani alikuwa,
Ulimzuia.
Kufuata dreams zake.
yeah. Na hakuna kitu mbaya kama mwanamke ambaye anaishi akiwa na that kitu kwa roho yake.
Mhm. Wa- Tunawafanyaga mambo.
Sasa ukamkubalia akaenda nchi ya nje. Ukabaki na mtoto wa 3 months. Na unajua mtoto ikifika hiyo 3 months hautakuwa kalali. Ikifika usiku sasa ndio kanalia.
Ndio ameamka 24 hour economy.
Tumbo linauma. Wewe.
Ilikuwa vipi kuachwa na mtoto mdogo hivyo?
Haikuwa rahisi kwa sababu mimi sikuwa nimewahi mtoto sehemu nyingine.
Ndio.
Ndio.
Alafu unajua mtoto akiwa mdogo hivyo hakuongeleshi ujue anaumwa ama
Wapi?
Yes.
haujui anataka nini. Kwa hivyo kila saa ni kulia. Sasa ujue hii kulia inamaanisha ako na njaa, anataka kubadilishiwa napi.
Mhm.
So shida ilikuwa akilia na shida nikipeana solutions kwa shida zenye hana. Maybe analia juu ya hii shida fulani, lakini mi napeana solution ya shida ingine.
Mhm.
Analia juu ya joto, nafikiria ni tumbo.
Mi nampatia chakula.
Unafikiri mtoto anasikia njaa? Mhm.
Unajua Waafrika tumezoea vitu mbili, mtoto ako na njaa, so mpatie chakula ashibe alale.
Yes.
So nilifanya makosa kadhaa sana akiwa mdogo hivyo, lakini sasa unajua the more mtoto anaendelea kugrow, unaanza kumuelewa polepole. Yeah.
Yes.
Kwa sababu ukweli ni kwamba hata mama mtoto huwa hajui huyo mtoto akiwa mdogo hivyo, au uelewi huyo mtoto.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Mm. Sasa wakati haya masida yalikuwa yanakukumba, kwani hakuna mtu ambaye ungeweza kuuliza, maybe a relative, maybe a friend, ama kanisa or someone ambaye unaweza tu kumpigia simu ambie, manzee, huyu mtoto tu analia analia tu, nifanye?
Church.
Mbona ukaamua ya kwamba utaenda mtandaoni?
Unajua shida ilikuwa kabla nikubali bibi yangu, mke wangu aende kufanya kazi nje, niliwaambia wakaniambia hiyo ni makosa unafanya.
Mm-hmm.
Kwa hivyo mtu hawezi kuambia ulifanya makosa alafu tena uanze kumwambia nisaidie nimekwama. Unaona?
In fact kitu atakwambia ni si nilikuambia, I told you so.
Nilikwambia haukunisikiza.
Mm.
So mmoja akaniambia kuna group iko Facebook inaitwa Kilimani Moms na iko na wanawake ambao wengi ni wamama.
Mm. Hapo ni ukweli.
Yeah, kwa hivyo ukienda pale lazima kuna mmoja anaweza kuwa na solution kwa hizi shida zako, kwa sababu hao wako na watoto wengi, so watakusaidia.
Mm.
Sasa wewe ulifikiria kwamba Kilimani Moms ni akina Moms. Ukaingia hapo.
Mimi nikaingia
Ukaenda ukajoin group.
Sasa ukajoin hiyo group.
na jina yangu tu Facebook.
Na sasa mtoto akilia unauliza pale swali.
Mimi na pia nauliza mtoto analia hivi, shida ni nini?
Mm.
Sasa shida ilikuwa sikuwa najibiwa.
Unatukanwa.
Nilikuwa natukana.
Shame on you. Ulifukuza bibi yako. Hizo ndio matusi watu wanakurusia. Safa.
Yeah.
Mwanaume kama binti. Kwanza nilikuwa naambiwa hiyo song ya wanawake, wanaume kama mabinti.
Kama mabinti.
Bas, nimeimbiwa sana.
Oh my. Na ukweli sasa hiyo umeenda na shida ambayo ni genuine unataka kusaidiwa. Oh my God. Sasa hiyo si ilikuwa inakuua moyo sana.
Ilikuwa inaniuma moyo, lakini sasa unajua kama unatafuta solution huwezi kufa moyo kwa sababu mtoto asipoacha kulia hata wewe utakuwa na peace.
Mm. Hata una amani.
Yeah.
Mm.
Kwa hivyo ilibidi tu nivumilie, unapitia hayo matusi, then somehow utapata kuna mtu amekujibu.
Yes.
Sasa yeah, ukishapata jibu basi uko sawa.
Kwa nini usingetumia network ya watu ambao labda mlikuwa mnasoma na wao na unajua kwamba ni parents, kuna marafiki ambao unajua wako married, wana watoto. Kwa nini usitumie network kama hiyo, uende Kilimani Moms mahali ambapo watu, the people don't even care.
Mm.
Watu watakutukana wakwambie mwanaume kama mabinti.
Watu wanadakua. Mm.
Huko ni udaku tu.
Unajua shida hiyo network ni once umewa disappoint by kuamua mimi nitabaki na mtoto, Huwa anakuwa ni kama wewe ni failure in a way.
In fact wanangojanga sana kuona ukianguka.
Ile siku. Exactly.
Yes.
Kwa hivyo ukiwaangalia mara nyingi wanakuangalia kwa mbali kwa sababu wanataka waone wewe ulijifanya wewe ni mang'aa. Sasa wacha tuone umang'aa wako utakufikisha wapi. Yeah.
Right, tunapiga gumzo naye Hillary Lisimba Ambani ambaye aliachiwa mtoto akiwa na miezi 3 tu, mtoto wa kiume, akapambana naye mpaka saizi amekuja studioni na mtoto pia yumo ndani. Ndio tunazungumza naye na mtoto amenawiri saizi yuko sawa.
Na mtoto amenawiri jamani, very handsome boy.
Ndio tunazungumza naye hapa ndani ya Milele.